Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Morogoro imewanasa watu wawili kwa kujihusisha na kitendo cha utoaji rushwa kwa maafisa wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoani hapa. Kwa mujibu wa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro Manyama Tungaraza, amesema walifanikiwa kuwanasa watu hao kwa kuweka mtego katika ofisi hizo za NIDA baada ya kupewa taarifa ya kuwepo kwa mazingira ya watu hao kutoa rushwa ili wapewe vitambulisho mapema.
Taarifa ya leo inabebwa na habari TAKUKURU na NIDA washirikiana katika kudhibiti rushwa. Ndugu wanahabari, ofisi ya TAKUKURU ilipokea taarifa kutoka watumishi wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wakilalamika kuwa wamekuwa wakishawishiwa kupewa hongo na wateja wao ambao ni wananchi wenye uhitaji wa vitambulisho vya taifa ili wapatiwe vitambulisho hivyo mapema. Baada ya uchunguzi wa awali kufanyika, ilibainika kuwa ni kweli mteja mmoja alikuwa anashawishi afisa wa NIDA kupokea rushwa ya shilingi 30,000 ili apatiwe upendeleo wa kupata kitambulisho mapema. Wakati maafisa wa TAKUKURU walipokwenda katika ofisi za NIDA kwa lengo la kukamata mteja ambaye alikuwa anashawishi rushwa, na kabla ya mteja huyo ambaye alikuwa anashawishi rushwa kufika, ghafla mteja mwingine alifika katika ofisi za NIDA na kushawishi tena rushwa na kutoa shilingi 20,000 kwa afisa wa NIDA na akakamatwa na maafisa wa TAKUKURU. Baada ya kukamata afisa huyu, mwananchi huyo, watumishi hao walitoa taarifa na niwashauri au niwaelekeza waendelee kusubiri yule ambaye alikuwa ameshawishi kutoa rushwa ili na yeye akamatwe. Kwa hiyo baada ya muda, wakati wanaendelea kusubiri pale, mwananchi mmoja aliyekuwa ameahidi sasa alishawishi mtumishi wa NIDA, alifika na fedha zake shilingi 30,000 na kutoa rushwa kwa afisa wa NIDA na pia kukamatwa na maafisa wa TAKUKURU. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa siku hiyo wananchi waliokamatwa na maafisa wa TAKUKURU kwa kosa la kushawishi maafisa wa NIDA kupokea rushwa walikuwa wawili, na baada ya kukamatwa walipelekwa mahakamani na wote wawili walitiwa hatiani, ambapo walihukumiwa kwenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi 500,000, na walifanikiwa kulipa shilingi 500,000 wakaondoka. Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, nitoe rai kwa wananchi wasishawishi au kutoa hongo wanapokuwa na uhitaji wa huduma zozote toka katika ofisi za umma, kwani ofisi za umma hutoa huduma katika ofisi bila kutoa rushwa, kupokea rushwa au bila kushawishiwa, na wakitenda kosa kama lile watakamatwa kama hao niliowataja. Lakini pia niwakumbushe watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma, na pale wanaposhawishiwa na wateja kupokea rushwa kama kishawishi kwao kwa kuwapatia huduma mapema au bila kuzingatia taratibu, wanapaswa kutoa taarifa katika ofisi ya TAKUKURU iliyopo jirani kama watumishi wa NIDA Morogoro walivyofanya, ili liwe fundisho kwa wateja wanaotumia fedha kwa ajili ya kujipatia huduma bila kufuata taratibu au taratibu uliowekwa na taasisi husika.